Kwa sasa tupo kwenye maonyesho ya Nane Nane ambayo ni maonyesho ya wakulima kwa kanda ya Kagera. Na kwenye maonyesho haya lengo letu kubwa ni kuleta teknolojia mbalimbali ambazo zitamnufaisha na kumwezesha mkulima wa zao la kahawa kwa ajili ya kuboresha na kuongeza uzalishaji na tija kwenye zao la kahawa. Na kikubwa ni kwamba kama mnavyofahamu kwa sasa kwa mkoa wa Kagera tunaenda kwenye msimu wa kupanda zao la kahawa ambao ni mwezi wa 9 na wa 10 ndio msimu mzuri wa kupanda zao la kahawa. Kwa hiyo sasa hivi tunapokuja tunakuja kwenye zoezi zima la ugawaji wa miche pamoja na kuhimiza swala zima la upandaji. Sasa kitu cha msingi ambacho ni cha kuzingatia ni kwamba tunataka tuwahimize wakulima umuhimu wa kupata miche kutoka kwenye bustani zinazojulikana au bustani zinazofahamika. Maanake ni zile bustani ambazo zimesajiliwa na ziko chini ya Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI, ambazo tunazalisha miche kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Kama walivyozungumza hapo awali ni kwamba kwa msimu uliopita tulikuwa na target ya kuzalisha miche milioni 5, lakini tulizidisha tumefikisha milioni 6 kwa kushirikiana na wadau. Msimu huu vile vile tuna lengo lile la kufikisha miche milioni 5 kwa msimu huu, lakini mpaka sasa tumeshazalisha miche ya kutosha. Na kwa haraka haraka ni kwamba kwa bustani yetu ambayo ipo katika kituo cha TACRI Maruku tuna miche ipatayo 600,000 kwa sasa, ambayo miche 600,000 kuanzia mwezi huu wa 9 ambao tunazungumzia ni msimu wa kupanda zao la kahawa, ina uwezo wa kwenda kwa wakulima. Hiyo ni kwa bustani moja ambayo naizungumzia ni ya bustani ya kituo ya TACRI Maruku. Lakini vile vile tuna bustani za wilaya ambazo zinapatikana kwenye wilaya ya Muleba, tuna bustani ambayo inapatikana wilaya ya Bukoba, tuna bustani ambazo zinapatikana wilaya ya Ngara, bustani ambayo inapatikana wilaya ya Misenyi. Zote hizi zinazalisha miche bora ya kahawa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunahimiza wakulima wafuate zile kanuni bora ambayo ni sana sana tunazungumzia uandaji wa mashimo, uwekaji wa mbolea, uwekaji wa matandazo. Vyote hivyo ni muhimu sana katika kupata tija na ule ubora ambao unatakiwa kwenye zao la kahawa. Hivyo basi tunahimiza wakulima itakapofika mwezi wa 9 uchukuaji wa miche uwe ni wa kutosha ili tuweze kuongeza tija na uzalishaji. Na pia kwa maelekezo ya serikali kama mnavyofahamu ni kwamba miche kwa sasa inaenda bure kwa mkulima. Kwa hiyo tunawahimiza wakulima wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuweza kupata miche hiyo bora ya zao la kahawa ili waongeze tija na uzalishaji wa zao la kahawa.
Sisi KEF Africa ni shirika lisilo la kiserikali na mkoani Kagera tunatekeleza mradi wa kuongeza tija na uzalishaji katika zao la kahawa. Na mradi wetu unaratibiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa na tunatekeleza kwa kushirikiana na wadau wakuu walioko kwenye sekta ya kahawa wakiwemo TCB, TACRI pamoja na vyama vikuu vya ushirika. Moja ya shughuli ambazo tunazifanya kutekeleza mradi huu ni kutoa mafunzo kwa maafisa ugani ngazi ya kata, wilaya, lakini pia wakulima viongozi kutoka ngazi ya AMCOS. Mradi wetu ni wa miaka 5 na sasa tunatekeleza mradi kwa mwaka wa 3. Mpaka sasa tumefanikiwa kuwapatia mafunzo wataalamu wapatao 458. Kati yao 295 ni wakulima viongozi, lakini 150 ni wataalamu kutoka serikalini. Na kwenye viwanja hivi vya Nane Nane, kwanza kabisa KEF Africa kwa kushirikiana na TACRI na TCB tunaendelea kutoa elimu hii kwa wakulima ambao wanapita kuona, lakini pia kwa kutumia demonstration plots ambazo zimeanzishwa pale. Mbele yako kuna full package ya gears. Tunaenda kuwafundisha wakulima namna ya kukarabati mazao yao, namna ya kufanya pruning, lakini kuweka matandazo ili kutarajia kupata mazao mengi msimu ujao. Lakini pia shirika tunahamasisha wakulima wafanye ulengetaji, waone kwamba ile miti ambayo haikuwapatia tija kwenye kuzalisha msimu huu waweze kulengeta ili kuupa nafasi mbuni kuweza kuchipulisha, kutoa machipulizi mapya na baadaye mbeleni kupata mazao mazuri ambayo yatawasaidia kupata bei nzuri.